Haleluya, karibu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Julius Rehema. Napenda kushuhudia matendo makuu ambayo Bwana ametenda maishani mwangu.
Karibu.
Mimi kipindi nakuja huku nilikuwa na matatizo makubwa sana. Sikuwa hivyo hivi nilivyo. Nilikuwa nasumbuliwa na mzimu ya ukoo na nilikuwa nasumbuliwa kwenye hali ya uchumi.
Mizimu ya ukoo.
Kila nikipata hela ni lazima matatizo yatokee. Lakini namshukuru Mungu kwa madhabahu hii, hilo tatizo limenitoka, limeisha isha kabisa.
Hela zinakaa.
Hela zina.
Pigia Yesu makofi mengi sana.
Ushuhuda wa pili, nabii alitabiri juu yangu juu ya kiwanja.
Nilikutabiria kwa habari ya kiwanja.
Na ukasema naona unaenda kumiliki kiwanja. Ule unabii umetimia.
Umepata kiwanja.
Ushuhuda wa tatu, tulikuwa tunaombea kwenye nanili uchumi, tunaombea uchumi. Leo swala ilikuwa linanitesa sana, nilikuwa naomba sana niinuke kiuchumi. Lakini namshukuru Mungu nimeongeza tena ofisi nyingine.
Umeongeza ofisi nyingine.
Maana nilikuwa nasimamia ofisi ya mtu na mpaka sasa hivi naisimamia. Lakini kupitia nilikuwa bado sijafungua ofisi ya kwangu kama mimi hapa.
Ya kwako wewe kama wewe.
Lakini tangia nianze kuomba hapa nimefungua ofisi ya kwanza na ofisi ya pili.
Yeah!
Ofisi mbili na bado naendelea na ile kazi. Kwa hiyo sasa hivi naongoza ofisi 4.
Unaongoza ofisi 4.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi na shuhuda moja hapa.
Karibu mama.
Namshukuru Mungu wa madhabahu hii. Nilikuja sina hata miezi miwili hapa.
Hauna hata miezi miwili, bado ni mgeni.
Nilikuja kijana wangu alikuwa ananisumbua sana.
Kijana wako alikuwa anakusumbua sana,
Alikuwa yani anakunywa pombe sana. Yaani alikuwa anakunywa pombe kupitiliza. Na hiyo pombe yenyewe anapokunywa haendi kazini, anajifungia ndani.
anajifungia ndani.
Anakaa mpaka siku tatu. Yaani kama nikiona simu tu najua huyu kalewa. Mpaka anakipiga tu kweli kalewa. Yaani anaongea kabisa mama. Nikasema Mungu wangu. Mungu nisaidie. Huyu mtoto inakuwaje?
Huu ulevi umemtesa kwa muda gani mama?
Umemtesa kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kazini kwake wanamtafuta. Kuna mtumishi hapa kanileta hapa akaniambia bwana wewe twende kule Mungu atakusaidia. Na kweli nimekuja hapa nikaonana na mtumishi siku ya Ijumaa na nakumbuka akanielewesha, akaniombea, nikaja Jumapili akaniombea. Jamani siwezi kuamini. Hii wiki ya 4 mwanangu hanywi pombe.
Napenda kumshukuru Mungu kwa mambo mengi ambayo amenitendea. Mimi nimeanza kuja hapa wala sio muda mrefu. Kwa mara ya kwanza nimefika hapa tarehe 6 mwezi wa 6 ndio nimefika katika ibada hii. Kwa kweli siku hiyo mimi nilifika kukawa kuna somo la kuachilia.
Somo la kusamehe.
Somo la kusamehe na kuachilia. Kweli mimi nilikuwa mgonjwa sana, hata miguu ilikuwa haifanyi kazi. Nakumbuka siku nimetoka huko nikaja nikapiga magoti hapa. Nilipotoka tu mimi hapa nikasamehe wote wote, kwanza watoto wangu, wakwe zangu, maanake tulikuwa tumekwazana kabisa.
Magomvi yasiyokuwa ya kawaida.
Magomvi yasiyo yakawa ya kawaida. Mkwe wangu nilimwambia kabisa, mwanangu nilimwambia sketi ziko nyingi, kama unaona inashindikana hivi sketi ziko nyingi. Lakini siku hiyo nikamwambia basi Mungu naomba umsamehe aendelee kukaa na mwanangu. Kweli wakati wa kurudi nimefika hapo Kigamboni, nilikuwa sili chakula wiki 2 nilipokuwa naumwa. Nikala chakula nikashiba kabisa.
Amina.
Siku ya Jumanne watoto wangu wote wakaja, yeye pamoja na mke wake na watoto. Mwanamke akasemaje, kwa nini unakwenda kumuona mama mgonjwa wakati mimi unaniacha na mimi lazima niende? Nikaona wamefika wote. Mimi nikamtukuza Mungu nikasema asante Mungu, maana wewe umetenda.
Baada ya kusamehe wote ukapona.
Mimi nikapona kabisa, siumwi chochote.